Na mtazamaji wa Ayoma TV Online, leo tumefunga safari tukiwa tumemtembelea mzee wa Yanga, mzee wa Utopolo, na kama ilivyoada leo tunaenda kukuletea japo historia kwa ufupi, ametokea wapi na nini kilichomfikisha mpaka hapa alipo, ili jina la mzee wa Utopolo limeanzia wapi, na kama wengi mnavyomfahamu amekuwa na hamasa kubwa sana kwa mashabiki pamoja na uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na kama wengi tunavyomfahamu, mzee wa Utopolo amekuwa akisafiri na timu mikoa tofauti tofauti, sehemu mbalimbali kuisupport timu yake, na leo tumemtembelea anapoishi ndani ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Majohe Chuo Lada, na nikiwa ni mgeni wake rasmi leo anaenda kunipokea mzee wa Utopolo, tatueleza machache na kwa
Bwana shwari.
Za masiku.
Safi kabisa ndugu yangu.
Nakumbuka mara mwisho tulionana ilikuwa ni uzinduzi wa jezi za Yanga.
Mlimani City.
Siku ya uzinduzi mpaka kuelekea kile cha siku ya mwananchi. Leo utaenda kutueleza na tutajua mengi kupitia wewe.
Ya, mimi naweza kwa cha kwanza kabisa nahisi tangia nihamie Majohe au tangia nianze kuipenda Yanga. Watu wengi wananionaga tu uwanja wa Taifa ila hawajui uhalisia wangu, maana nasikiaga Majohe, Majohe la dachuo, Majohe la dachuo. Ila sasa mimi naweza kusema kwamba nina story nyingi nyingi nyingi, na katika waandishi wa Tanzania yani wananionaga wengi tu Taifa, waga nakutana hapa tunaongea, aidha hata Mlimani City kule au Yanga inafanya mambo yake sehemu tofauti tofauti, watu wananioneaga kule. Ila sasa nilikuwa nawaomba kila siku, jamani njooni nyumbani muone hata uhalisia wa maisha yangu, sio tunaonana tu uwanja wa Taifa. Sasa madam nyinyi mmekuja, basi nitawaelezea story yangu, nilipendaje pendaje Yanga, nipo huku Majohe. Kwa hiyo mimi naweza nikasema karibuni, hapa ndo nyumbani. Watu siku Yanga inacheza hapa ndo waga wanajua kabisa leo Yanga inacheza, wanapataga taarifa kutoka kwangu, wakisikia asubuhi ile saa 12 wakianza kusikia mavuvuzela wanajua kabisa Yanga leo inacheza. Na mimi utambulisho wangu kama mnavyoona hapo nimechora mzee wa Yanga, kama mnavyoona bendera kama zote, watu wananijua kama mzee kipindi hiko. Yani sasa kabla sijajulikana kama mzee wa Utopolo, ukija kuuliza hata katoto kadogo ukiuliza tu eti kwa Tambwe wapi, maana nilikuwa nampenda sana yule bwana Tambwe kutokana na ile focus wake wa mpira. Unajua alikuwa anajituma sana uwanjani, alikuwa yuko lazi, yani atupia hata goli ile lile la mkono lile, ili mradi kutuburudisha mashabiki. Kwa hiyo wachezaji kama wale, ilifikia kipindi nikawa nimempenda mpaka akanibatiza jina nikawa naitwa Tambwe ndugu yangu. Kwa hiyo bwana, uhalisia wangu hapa ndo nyumbani. Karibu sana.
Naam, asante.
Nilivyokueleza ndugu mwandishi wa habari, hapa ndo nyumbani kama unavyojionea mwenyewe. Humu ndani unaona nimebandika bandika matangazo, kuna mahadhi kipindi kile yupo Yanga, kuna Kamusoko kipindi kile yupo Yanga, kuna Donald Ngoma, sijua mziki wa Donald Ngoma ni nani. Walikuwa wenyewe wanashuhudia Simba tulimpiga ndani na nje, mzunguko wa kwanza tulimpiga mbili, mzunguko wa pili tukampiga mbili. Biashara kina Kamusoko. Ukija hapa kulikuwa kuna mchezaji Yusuf Mwiru huyu ambaye sasa hivi Simba amemchukua, ambaye amemuuza Chama kaenda kumchukua Yusuf Mwiru, ndio unauza nilizungumza juzi kwamba unauza kuku unanunua bata. Ukija hapo unakutana na wachezaji wale kipindi hiko wote kama wote. Kipindi kile tulipigaga timu fulani hivi mbili pale Taifa, unaona hapa limeongea kabisa Yanga yapiga show kibabe, Rafael Martin waongoza mauaji kipindi kile cha klabu bingwa. Ukija hapa sasa unakutana na wachezaji kama wote kama unavyowaona hapo. Bango la Yanga, ili kalenda ya Yanga. Kipindi kile kama ligi inaendelea unachukua kalenda yako, kama labda unakuwa umesahau tarehe Yanga inacheza lini, unachukua kalenda yako ukiwa umetulia zako nyumbani unajisomea kalenda, unapata ratiba kamili. Unaweza kukuta sometime kazi imekubana unashindwa, unakuwa umechelewa kusikiliza kwenye redio nini, unaweza ukachukua blend nani kalenda hiyo hapo ukapata hali halisi Yanga inacheza lini. Sasa ukiachana na hapo, shughuli zote ndo waga zinaanzia hapa. Siku Yanga inacheza bwana, naanzaga kukichomoa kimoja baada ya kingine. Kama mnavyoona kitambaa changu, watu wengi wananionaga pale uwanja wa Taifa. Hii kofia nimeivaa kwa sababu niko kihome home. Ukija hapa nimevaa mawani moja, lile la pili ndo hili hapa. Watu wananionaga nina kibinani ya Yanga, skafu ya Yanga inaning'iniaga hapa, hii hapa. Sasa hapo nikishamaliza sasa uaga nakwenda kumaliza mchezo, nachukua vuvuzela hili. Nikishachukua vuvuzela ile saa 12 kukicha tu uaga nakwenda namna hii. Basi watu mtaa mzima anajua kabisa Yanga inacheza, natoka nje hapo naleta vurugu. Baada ya hapo nikishachukua vuvuzela langu Uwaga anakuja kuchukua mdoli, watu wengi sio mgeni wakimuonaga mdoli kama huyo anajua Yanga leo kumekucha. Nikipita barabarani huko bana kwenye bodaboda inakuwaga ni hatari, ni shida. Kwa vurugu zote bana huwaga zinaanzia hapa. Kwa hapa ndo home, na wakaribisheni na mambo mengi mengi, tutapiga story muda unaruhusu. Karibuni sana.
Naam, mzee wa utopolo wengi wanakufahamu kwa brand ulionayo kama mzee wa Yanga, Tambwe, mzee wa utopolo. Lakini tulikuwa tunahitaji Watanzania wanahitaji wananchi, wanajangwani wanahitaji kukufahamu wewe ni nani kabla ya kuwa mzee wa utopolo. Naam, kwa majina yako halisi watu wanakufahamu kama nani?
Mimi kwa majina naitwa Mashaka Kapingo Muhehe Oji, anayewakilisha Wahehe wote Tanzania, natokea Iringa. Yani jinsi nilivyoanza kuifahamu Yanga sijaifahamu Dar es Salaam. Na mimi sijaipenda Yanga kwa sababu eti inacheza uwanjani. Mimi historia yangu nilikuwa zangu Iringa kipindi hiko, yani Kalenga huko. Kipindi hiko Yanga ikiwa inacheza uwanja labda kwa mfano uwanja wa Taifa. Sasa nilikuwaga na furahika kipindi hicho, mpira ilikuwaga ionyeshwi, unaona? Na hata kama ilikuwa inaonyeshwa, ilikuwa inaonyeshwa kwenye radio RTD kipindi hicho ya sasa hivi ambayo inaitwa TBC. Na RTD yenyewe unakuta siku akiwa na mambo ya kiserikali, unajua ile station imekaa kiserikali serikali zaidi. Sasa ikiwa ina mambo ya kiserikali serikali zaidi, unakuta sasa mpira uoni, kwa hiyo unabaki na ile radio Mkulima leo unalisikiliza. Sasa kipindi hiko uko nikisikiliza kwenye radio, sasa yule mtangazaji anasema kwamba sasa leo tunakutana watani wa jadi Yanga na Simba katika uwanja wa Taifa. Yanga ikiwa imevalia njano na kijani, Simba wao wamevalia socks za nyeupe na juu wakiwa wamevalia nguo nyekundu, wanakutana katika uwanja wa Taifa. Sasa kipindi hiko mimi nimeshasikiliza, nishasika shika lile lango lile radio Mkulima lile nasikiliza sasa. Sasa kipindi hiko nakumbuka ule mwaka, sikumbuka alikutana Simba na Yanga. Nakumbuka Yanga tuliweza kufungwa na Simba, lakini hawa Simba sasa walikuwa hawana hata flying ingawa wameshinda. Sasa nikamfuata mtu mmoja pale wa Simba pale kijijini kwetu, nikamwambia wewe mmeshinda lakini bado mbona mna huzuni kwa nini? Akawa ananionyeshia shambani, unaona bana. Sasa nikamuuliza shambani kuna nini? Akamwambia mwaka huu wa njaa huu. Nikamuuliza una njaa kivipi? Akamwambia angalia mahindi yalivyokuwa mekundu hayo. Mwaka huu wa shida huu, unaona bana. Kweli nikaona kweli ule mwaka nakumbuka ulikuwa na mateso, unaona bana, njaa kali, unaona. Sasa msimu unaofuata tena wakawa nakutana tena Simba na Yanga hao hao, uwanja wa Mkapa huo huo. Nikawa nasikiliza tena vile vile wanasema kwamba Yanga imevaa njano na kijani, Simba amevaa kama kawaida yao nyeupe na nyekundu. Mwisho siku hiyo sisi tulitoaga, nakumbuka ilikuwa sare. Lakini nikakuta watu wa Simba na furaha, sisi wenyewe wana Yanga tuna furaha. Nikawa najiuliza mbona nyinyi tumetoa sare afu nyinyi watu mnajionekana kama mnajua jana sana mpira afu ndio mnatupigaga makelele, mna kikosi bora, mna kikosi bora. Vipi? Nikamwambia bwana mwaka huu wa neema. Nikauliza mwaka neema kivipi? Akamwambia angalia shambani. Nikauliza mashambani kuna nini? Akamwambia angalia mahindi yale yalipokuwa kijani, angalia maharage chini ya njano. Sasa nikiangalia kule shambani mle nakuta maharage ya njano, nikiangalia mahindi huku ya kijani, nikakuta mwaka huu kweli ni wa nini? Ni wa neema. Kwa kweli siku ile ile mimi nikaanza kuipendea Yanga, nikaingia shambani mle kwanza nilianza kugalagala, nashika mahindi napiga kelele na kuambia Yanga oe, mahindi mwaka huu shida tena hakuna, hii ni shangwe. Kwa watu wengi wakaanza kuipendea, watu wengi hata wale ambao walikuwa wanaipenda penda Simba wakaanza kuipenda Yanga.